Mwijaku ametoa orodha ya wasanii ambao wanafeki maisha. Kwa mjibu wa DC wa Instagram, Mwijaku ameibuka na orodha ya wasanii wanaofeki maisha mitandaoni na amewaonya kuiacha tabia hiyo mwaka 2025. Katika orodha ambayo aliitoa, Mwijaku aliweza kutoa orodha ambayo inaanzia namba 5 mpaka namba 3, huku namba 1 na namba 2 ikiwa haijatolewa. Kwa mjibu wa Mwijaku anasema namba 5 inashikwa na Billnass, kwamba Billnass amekuwa akifeki sana maisha, yani amekuwa akionyesha magari mengi ambayo ni ya bei kubwa, kumbe sio ya kwake, ni magari ya makampuni ambayo wamemtuma aweze kumtangazia. Lakini namba 4 ni Nandy. Nandy na Billnass ni mtu na mke wake, huku akidai kwamba Nandy naye amekuwa akituonyesha vitu ambavyo havina uhalisia. Na mtu wa tatu kutoka kwenye hiyo orodha basi akawa ni Whozu. Whozu ameshika orodha hiyo, ameshika namba 3 kwa kuwa ni msanii ambaye anafeki sana maisha, kwa kuwa maisha anayoishi sio ya uhalisia, kwa kuwa vitu vingi ambavyo anavyoonyesha na uhalisia wake kwenye mitandao sio vya kwake, ni vya mabosi zake ambao wanamsimamia wao, yani yule Too Much Money ndio ambao wanaweza kumsimamia na ndio vitu hivi ambavyo yeye anavyoonyesha. Orodha ambayo alitoa Mwijaku alidai kwamba wasanii hao wanafeki sana maisha ya mitandaoni na kutuonyesha kwamba wanaishi maisha gari, kumbe wanaishi maisha ya kawaida, kwa kuwa vitu ambavyo wanatuonyesha sio vya kwao. Hivyo na kuwaonya kwamba ikifika mwaka 2025 wasirudie tena, waache kabisa hiyo tabia ya kufeki maisha mitandaoni. Aliweza kuzungumza Mwijaku wakati akifanya kipindi kimoja hapa kwenye media ya Crown